Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Eyo, mambo vipi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Jicho la Uswazi? Karibu katika The Feed, ile section ambayo tunakupa update zote ambazo zinaendelea hapa town Tanzania na East Africa kwa ujumla, au sio? Sasa leo 29, au sio, kulikuwa kuna mechi kati ya Namungo FC na Simba Soccer Club, au sio? Sasa mechi, matokeo ni kwamba Simba imemshinda Namungo kwa mabao 3-2 full time. Sasa ukiachana na mchongo wa mechi kati ya Simba na Namungo FC kwenye Vodacom Premier League, lakini pia Simba leo walikuwa na tukio kubwa sana ambalo limeingia kwenye historia. Issue ni kwamba klabu ya Simba Soka Tanzania leo Januari tarehe 29, 2020 imezindua tawi la Simba ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litakaloitwa Wekundu wa Mjengoni. Tukio hilo liliongozwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai, liliofuatiwa na zoezi la ugawaji kadi kwa wanachama wa Dodoma Town. Viongozi wa tawi hilo la Simba bungeni, mwenyekiti ni Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, katibu mkuu ni Mheshimiwa wa Bunge, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Tanzania anaitwa Job Ndugai. Lakini viongozi wengine, mwenyekiti msaidizi ni Mheshimiwa Musa Zungu, katibu mkuu msaidizi ni Juma Aweso, wakati mtunza fedha ni naibu spika Mheshimiwa Tulia Ackson. Lakini pia licha ya kuwepo na viongozi hao, kuna daraja lingine la viongozi hapa chini. Kuna kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji ambayo ina watu 7. Wa kwanza ni Richard Ndasa, wa pili ni Peter Msigwa, wa tatu ni January Makamba, wa nne ni Zitto Kabwe na wa tano ni William Ngereja, wa sita ni Azizi Abud, wakati wa saba ni Joseph Haule. Sasa hilo ndo tukio kubwa sana kwa Simba leo, licha ya kuwepo kwa mechi ambayo wamepambana kati ya Simba na Namungo FC, au sio? Sasa hiyo ndo taarifa kubwa kwa Simba leo, licha ya kuwepo na mechi kati ya Namungo FC na Simba Soccer Club. Yo, get ready kwa update zingine ambazo zitakuwa zinaendelea hapa Jicho la Uswazi. Mimi naitwa The Man Behind. Usahau kusubscribe YouTube channel yetu.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.